Hey, Biko, finally. What kept you too long? This meeting was supposed to have taken place earlier.
Yeah, I needed to confirm some things before meeting you.
And?
I don't think Cliff did it.
Don't tell me you went visiting him.
I had to. I couldn't bring myself to the fact that he did it.
I don't care what he told you. I know he did it.
Alikuwa kulipa on time na interest.
Listen, that means nothing to me. And I'm going to tell you what I've told you before. I'm going to repeat it. Clef is not your friend, okay? Any opportunity he gets, he will eat you alive. And a few minutes later or a few seconds later, he'll feel nothing about it. Why? Because that is how bottomless and cold-hearted he is.
So what do you have in mind?
It's not what I have in mind. It is what I have in progress. I have set out guys to track the shipment. And believe you me, they've told me that they've traced the shipment and it is stored at the boss's backyard.
Well, Cliff said the same thing. Apparently, he had Timo track it. Who said the same thing?
You think the boss is behind it?
Well, who knows? Cliff is of the opinion whoever did it is somebody who knows what goes on around us. That's why I think it might be him.
But why lead us to his own backyard?
Well, I think to lower us out so that we could go after him, then get us one after the other. Who do you have out there?
Tommy.
You need to call him. You need to tell him to pull out.
Tina, how well do you know Biko?
I've known him for years, so I can say very well. Although Marvin knows him like a son. Why do you ask? Is everything okay?
Yeah, everything's fantastic. It's just that sometimes when I look at him, I see that he feels lost or something like that.
What do you mean?
I don't know how to say it, but it's like he's always searching for something out there, something missing from his life.
I've never looked at it like that.
It's hard to pick by just looking at him, but it's something that he's even admitted to himself. He's just done nothing about it.
I don't know much about that, Leila, but I think the right person to ask would be Marvin. Marvin has practically known Biko all his life. They have like big brother, guardian kind of relationship. I'd ask him for you if you want.
No, no, no. There's no need to. It's okay.
So, is it good?
Yeah. It's so good.
Ulipatana naye? Ah, mimi najua Marvin. Marvin hawezi kosa opportunity ya kuweka huyo mtu wake hapo. Lazima angemleta. Niambie. Kuliendaje? Ati nini? Wa, acha ujinga. Aliuliwa? Kuwa serious, acha mchezo. Aliuliwa na nani? Wala la la la. Sikiza, sikia, sikia, sikia Timo. Toka mbio hapo usisimame, utaekelewa ni wewe. Toka hapo. Alafu najua ngori ikikuangukia pia mimi ndakujiwa. Toka hapo usisimame. Sawa sawa, wewe toka, wewe toka.
Biggie, call him. It's a trap.
No.
Why? Only the same person who alinisave twice. He's an asset.
I can't, Biko.
Biggie, he's proved to be more reliable than Dave.
Listen here, Biko. Tommy is a fugitive. He was only living with me because he was running away from someone. Actually, people to be more precise.
Biggie, mbona mimi naona kama unanidanganya?
I'm not lying to you. He's running away from dangerous people, Biko. But Do not worry. I have given him something that will help him cross the border. That is, if he finishes the job successfully, and if he doesn't, he's on his own. No one, I repeat, and no one is allowed to help him. Not me, and definitely not you. Listen, we've agreed. It is settled. And Tommy has agreed to it, so there is nothing you and me can do about it. Okay?
Fine.
Have you heard from Dave?
Well, bado I have not heard from him. Nilimtuma kwa Arabu wa meet nao nikawa tuongezea time.
When he comes back, I want you to take over the Arabs' job from him. I'm going to assign him the supervision of the trucks.
He's not going to be happy about that.
I'm not his father. I don't care what he thinks. I'm not here to cuddle a spoiled brat like him. Yes, and I don't know what. I don't know why, but I have a feeling that this boss guy is behind my stolen shipment.
Ai, kwani imefanya uchange mind yako tena all of a sudden?
I haven't changed my mind. And please do not think that I have relegated Clef to the back of my brain. No. I still suspect Clef, but I have a feeling that this boss guy is behind it. And Biko supports my sentiments. Wewe unafikiriaje?
Ah, mimi sahii Marvin siwezi ongea kaa tujua culprit ni nani kabisa. Sahii kwa streets ni ngumu kuamini watu Marvin. Lakini acha niyo story kwanza, ile shipment yako kuliendaje?
Mzigo nilituma mtu aende akaziangalie and he found half of it. But that's the last I heard of him. He just disappeared. But what I know is that he will find the rest of it.
Ulimtuma peke yake?
Yeah.
Au kutuma mtu aende akamsaidie surely?
I couldn't risk sending someone there. Man, what if something happened to him? And then sending someone over there would just mean that I'm sending more of my men to their graves. No, I couldn't risk that. Listen, I only trust two people to take care of this job, and that is Biko and Dave. But I cannot risk them. No.
Na wewe Marvin, nikikuuliza huyu jamaa wako kama ameenda kafinywa huko, eh? Labda ameenda ameuliwa, utafanya nini?
Yes, and I don't know what to think, man. I mean, I'm even more confused as things stand. If this is a process I have to go through in order to achieve my goals, so be it. But my focus right now is to make sure that the Arabs find their shipments. I can't risk having those guys running after me. No, I can't. And the problem here is that I can't find Dave.
Dave, kwani ulimtuma huko lini?
It's been 2 weeks. Yeah, he was there to renegotiate to the Arabs, to tell them that the shipment is coming. When he came back, Biko sent him back again to just have a meeting with them. It's called delay tactics. But he called and said that the Arabs postponed the meeting, and that's the last we heard of him.
Hey, Biko. So umedupo kukam?
Lazima ningekaa nijue nini inaendelea.
Ehe.
Umesikia nini?
Nimeongea na Timo, kuna vile hajasikia anything. But aliniambia vitu zenyu zishafika hiyo place.
Pia si hatujasikia kitu but mzigo zetu zilifika jana asubuhi na hata tujui alimanejaje kuzifikisha but zilifika.
Ai, ati jana.
Jana. Na pia sidhani tulikuwa na reason ya kuwa doubt.
Asi nikwambia mimi ni mtu straight up, mimi si kama Marvin. Marvin ni mtu facts zake always zinakuwa in reverse.
By any chance unaweza kuona juu mtu Marvin alimtuma?
Sijasikia much juu yake, but nasikia ni jamaa moja resourceful sana.
Alisave life yangu like twice.
Ati twice.
Alisave life yangu like twice na kama si yeye singekuwa hapa saa hizi.
Alafu huyu jamaa amekuwa wapi hizo siku zote? Marvin amekuwa kimsiti wapi?
Kwa ile story nasikia ni kuna watu wamekuwa wakimtafuta na Marvin amekuwa akimhelp kucover tracks zake. But at the moment Alacha kumsaidia, amsaidie.
Ai, sawa sawa, sijakupata vizuri but anyway, apart from hiyo nini ingine imekuleta huko?
Unaweza make meeting na ule huyo jamaa.
Ah, si nishakwambia Biko, huyu jamaa mimi simjui.
Hawezi ambia Timo amtafute juu I think by saa hizi washapatana.
Acha ndamuuliza but siwezi kuwa sure. After ile story ya Timo na Mark kunywa maji, singependa huyu jamaa hang around hiyo area.
Sawa, shukran.
Sawa, wewe sitaongea.
Marvin, naona tufanye nini? Because sahi hatuwezi risk information yetu. Alafu unakumbuka kenye tulifanyia brother yake? Do you remember?
Yasin, when it comes to this guy, we have to be very careful on how we deal with him. Remember, he's been ahead of us in every step of the way, okay? So whatever we do, we must make sure that we give him a serious blow. A serious blow that will make him think twice about his strategies.
Lakini bana Marvin, huyu jamaa he's untouchable. Huyu jamaa ni bulletproof. Rambo, Kanambo, Terminator, tuwezi mpeleka mahali huyu jamaa.
Then we take the fight to him, the same way he brought it to us.
How?
I recently came across a piece of evidence that I think we can use against him.
Files gani hizo?
It's a case file. Please, do not ask about my sources. Just be thankful that I have them now. These files, if we utilize them well, I am sure they'll take him back to his hiding. That will give us enough time to fortify our defense and probably get rid of him for good.
Na hizo files zimebeba nini?
Now I'm talking about tax evasion, fraud, money laundering, and that kind of stuff. Well, it may not be enough, but I'm sure this will rattle him.
So what do you suggest we do?
I propose we leak the files to the press and let the press do its job.
Na wakijua ni sisi Marvin. Tutafanya nini?
There is no way of him knowing if it is us or not. But even if he does, what do you have to lose, Yasin? Huh? What do you have to lose? Remember, this guy came to us, and he came for blood. He wants to avenge the death of his brother. We cannot just sit by and watch as things happen. We have to fight and fight hard. Okay? Now, think about it. We are desperate. We are desperate, and this is a war. But there are no winners, okay? Winners can only stay at the top until some strong person comes and kicks them out. But we are survivors, and survivors live long to see another day. If they don't, they fight to the death.
Timo, niambie. Hizi ni story gani nasikia kutoka kwa Marvin ati amepata mizigo zake? Alipata siku gani? Sawa, okay. Alafu uliconfirm huyo jamaa amemalizwa? Ulirudi after 2 days? Sawa, acha tu nikutrust hiyo story yako. Na mizigo zangu? Alafu nilisikia Mohamed ameonekana huko. Unajua ni kwa nini? Sababu moja tutaona. Wewe fanya hivi, enda una hizo injuries zako. Sawa. Hey, Moha.
Naweza ingia?
Unaweza ingia but sikuwa na kuexpect.
Wyclef Odendo. Kwani ulikuwa umeambiwa nakuja?
Hai, hapana. Sikuwa namaanisha hivyo. Alafu nini imekuleta hapa?
Nimetoka hizo pande zoko kwa chief na kumekuwa na incident. Sijui kama umesikia.
Ati incident. Sijasikia kitu yote about incident yote.
So kumekuwa na a gang related robbery na kuna watu watatu wamekufa. And with the help of the locals we've been able to identify one of the bodies as the gang leaders. Hao wengine wawili bado hatujajua. Na from the look of things, hawa watu they were tortured before they were killed.
Hebu acha nikuulize swali moja. Kwa hii story yote mimi naingililia wapi?
Unajuana na mtu pande?
Hapana, hapana. Hata sijaifanya nao biashara.
Kuna gari mbili zilionekana zikitoka from that scene of crime na tunashuku zilikuwa zimebeba vitu.
Alafu
Moja ilitoka last week na ilionekana ikikuja hapa. Hii ingine imetoka leo asubuhi na bado tunafuatilia kwenye iko. Sasa mimi nataka tu kujua information kuhusu hiyo gari ilionekana ikikuja huku.
Sikiza Moha. Kama ungekuwa unanijua vizuri vile unasema, ungekuwa unajua mimi si deal na anything ya wizi.
Nani amesema kitu yote kuhusu mzigo yote kubebwa?
Hapana, sivyo ndio una insinuate.
Biko, hi. Allah? Are you all right? Biko, are you sick? Biko, you're not talking to me. Is Leila okay? Is everything all right at home? Oh, come on, Biko, talk to me. Why are you giving me the silent treatment already?
Dave is dead.
What are you saying? I can't hear what you're saying.
Dave is...
Dave, what? What? Ah. What has Dave done again? He's out there partying? Like he always does, right? Oh, that boy. He's always booging instead of working.
Biggie, Dave is dead. The Arabs called me and told me Dave is dead.
Dave, dead? How?
I don't know. I don't know.
Did you ask at least what killed him? Did I tell you?
Wewe ndio una insinuate ati mimi ndio nilichukua hizo vitu.
Clef, sijakuja kusumbuana na wewe na hakuna mtu amesema umefanya kitu ama umechukua kitu. Mimi nataka tu kujua kuhusu hiyo gari yenye ilikuja hapa.
Hata mimi sitaki tusumbuane. Mimi hakuna kitu nimeiba, but nikisikia anything nitakwambia.
Unajua nimekuwa nikichunguza mambo yenu for the last few months na nimenotice kuna vitu very mysterious zinaendelea hapa. Things to do with murder. Na nimenotice wale watu wanauliwa, they have ties to you specifically.
Ati ties to me. Watu gani hao? Ai, siwajui.
These two were your drivers na they've been found dead and their bodies were dumped in the dumping site. And their families have confirmed that they used to work for you as drivers.
Madereva wangu wote nawajua na wako kwa records. Unaona? So if anything mbaya ingewafanyikia ningekuwa nishajua.
Uko ready kusema hivyo mbele ya koti juu familia zao zitakushtaki?
Anytime, hata leo.
Na mbona story ya familia zao na yako ni very different?
Sasa hapo mimi siwezi jua. Hiyo kitu vile mimi naona inakaa ni extortion na blackmail.
Na wewe unamjua?
Hii picha, hata picha yenyewe si clear.
Wewe acha story na picha iko clear. Hebu angalia vizuri uniambie kama ni mtu unajua.
Ai, simjui. Na unaulizia story yake kwa nini?
Hakuna, huyu tunashuku ni yeye anajua kwenye gari ziko. Ah, ni sawa. Weka huna maneno mengine. Nitakwambia if anything comes up.
No.
But didn't you ask?
I couldn't ask him about the details.
Oh, I know.
But
It must be about the delayed shipment, right?
obviously, itakuwa nini ingine?
But how did they know that it was missing in the first place?
Because of the delayed delivery.
Yeah.
I sent Dave there to talk them down so that they won't do something like that. And that's what exactly has happened. Biggie, you need to think straight.
I can't. I'm shocked.
So am I. They want to see me.
You can't go there.
If I don't, they will come for all of us.
That's much better than you walking into your own death trap.
And if I don't, it will still be the same thing.
That's suicidal, man. When you go there, at least call me and tell me everything that's going on in there.
I'll see.
If I do make it, I will.
You will get the chance.
Ah, Moha. Habari ya siku mingi, umepotelea wapi?
Mi niko tu, nimerudi tu juzi kama 2 months ago hivi, sijakaa sana.
Aha. Ah, hiyo ni vizuri. Na ile assignment tulienda kufanya Somalia kulienda aje?
Ilienda vizuri sana, hata tulikuwa na very few casualties.
Ah, na familia uliweza kuwatembelea lakini, si ndio?
Tulimaliza mapema so nilipata time ya kwenda kuwaona wako fiti.
Ah, sawa. Niambie sasa nitakusaidia aje leo?
Nilikuwa na maswali kidogo nilikuwa nataka kuuliza na juu nimepata ukitoka sijui kama uko na time.
Ah, I have all the time in the world ya kuzungumza na afande. Ama namna gani?
Haya.
Kuja karibu. Unajua pia nisipocooperate unaweza kuja unishike unikamate.
Sijakuja kushika.
Ah, niambie sasa.
Sasa about a month ago kwa station yetu kuna polisi mmoja alipatikana ameuliwa. Unaweza kuwa unajua story yote kuhusu hiyo.
Kusikia nilisikia lakini unajua sikuitilia maanani. Nini ilifanyika?
Okay, investigation bado zinaendelea but tulipata alikuwa na handle kesi mingi sana. Na alikuwa amecover up cases more than 20. Na witnesses zaidi ya 10 wamepotea. Alafu evidence za hizo kesi nusu tulipata haziko, hizo nusu zingine zimeharibiwa.
Hai mwashwali. Kama force imewafikisha hapo na mnafanya kazi na watu kwa station, hii nchi yetu inaendelea ikienda wapi?
Sasa si ndio nataka kujua juu kuna venye unaonekana uko connected na hii maneno.
Ai, mimi yaani umetoka hiyo njia yote mali umetoka kukuja hapa kuniekelea accusations zenye haziko. Or do I need my lawyer present hapa? Hizi vitu gani unakuja kuniambia?
Acha nikujog memory kidogo. Ziko mingi, wacha nizisort.
Na huyu.
Basi ndio hizi. Unajua ni akina nani?
Hapana.
Hebu angalia tu vizuri uniambie kama kuna mtu.
Ai, si nimekwambia watu siwajui mwao ni kina nani? Ya, hizi mambo gani unakuja kuniletea kwa ofisi yangu?
Si huyu mmoja ni wewe na huyu mwingine ni huyo polisi uliua.